Yako Pasta.
Ah, salama sana.
Nimetumwa hapa na Mama Kamau.
Mama Kamau.
Ameniambia ni nyinyi mtu mnaweza nisaidia.
Yes.
Sasa niko na shida moja. Bwanangu tumeoana for 15 years.
Kwanza ngoja kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Magi.
Unaitwa Magi.
Eh,
Kanisa sija kuona kwa kanisa muda mrefu sana.
Ni mashida tu.
Oh, mashida.
Masaibu.
Oh, unafanya kazi gani?
Kazi mi nafanya tu. Kazi yote ya kufanya mi nafanya.
Oh, unajua lazima tujue ndio at least tuweke hapa kwa register.
Nafanya tu.
Oh, umekuwa ukilipa tithe?
Pasta, sasa kama
Lazima tu azina, lazima nauliza tu ndio at least ujue kama uko kwa record. Unajua tuko na members that are very serious with the ministry, then tuko na wale members that they just come, una get?
Okay. Sasa ndakuona kando.
Oh.
Kwa hiyo maneno. Sasa ndo nilikuwa nasema niko na shida fulani na naona unaweza nisaidia.
Aha.
Bwana yangu tumeoana for 15 good years. But nowadays amekuwa akibehave too weird. Unaona? Analewa na hakuwa analewa before. Juzi nimempata anakojoa kwa kitanda. Like I don't even understand him. Then kuna siku bado nimesikia amepatikana na huku sijui huku Ruaraka na mama.
Oh.
Lakini hata simuelewi.
So amekuwa umesema hii imefanyika for how long?
It's for some time. Actually amechange mpaka walking style. Sasa sijui ni nini walimfanyia kwa hizo miguu.
Siku hizi ana walk, anatembea kama Vybz Kartel ama?
Anatembea tu sijui aje.
Oh, hivi kama anguka nayo.
Mm. Eh, hivi.
Hiyo sasa amefika stage nyingine ambayo we call it generational curses. There are forces, there are spiritual forces that zina attack the movement, the locomotion movement.
Mm. Mhm.
Unajua as a human being unafaa kumove in a continuous random motion. So ukiona mtu ameanza kutembea ki Vybz Kartel kianguka nayo, inamaanisha that kuna kitu imehappen in the spiritual realm.
Mhm. Mhm.
So ulikuwa unataka anikusaidie aje?
Sasa nilikuwa nataka tumuombee tu juu najua sasa bado mi nampenda, ni kabwana kangu kazuri. Sasa nilikuwa nataka ukaombee ka change tu.
Oh, umependa mlevi?
Si mi sikupenda mlevi, amekuwa mlevi juzi juzi.
Lakini sasa hivi umesema bado unampenda.
Na naye nampenda bado.
So tutakusaidia. Unajua our ministry inaitwa Eat Alone and Die Alone. Si watu sisi si watu wa kukula peke yao. Sisi hupenda kusaidia watu wengi. Hata kuna kijana alikuja hapa juzi, alikuwa na shida mingi sana, nikamuombea, sahii ako United States of America. Kuna msichana hata mrembo, eh?
Ana unite watu huko. Ana unite watu huko.
Ni kazi tu alienda kufanya. Yes. Na hata kuna msichana alikuja pia hapa alikuwa na shida ya ndoa. Nikamuombea. Sahii wanaume wanapigania tu, wanapigana juu yake. Yes.
Ukamwondoa kwa hiyo ndoa, sahii wanaume wanampigania.
Wanapigania juu yake, wanamtaka na ni wadosi.
Akatoka kwa ndoa. Oh.
So hii yako itakuwa very easy because maisha issue ya pombe tumedeal nayo sana.
Mhm.
And I think hiyo nitabidi niende kwa mlima, niende niombe hapo kwa one week. And that one tunafanyanga na hiyo maombi because nafanya maombi mbili asubuhi na jioni for one week. Kila maombi nitakucharge 3000.
3000.
Yes, for one week.
Kwani unaombea hadi nini? Si wewe kumbe unaombea tu pombe na harufu peke yake.
Ana tabia ya usherati?
Hapana. Hiyo labda sasa uniambie inakaa unajua.
Because pombe na usherati somehow.
Hapana. Usiforce.
Sasa basi tutafanya hivi. Wewe ukiangalia vision yako, we ni msichana mrembo sana. Bado we ni mtu unataka mtu ambaye anaweza kukuweka vizuri, mtu asikupatie pressure mingi, mtu ananuka vizuri, perfume ya pesa.
Kweli pasta. Ukweli pasta. Ukweli pasta.
Unataka mtu akunywe pombe, mtu afanye drugs.
Yes.
And for this one nasikia roho ya Mungu imeniongelesha saa hii, na hata nasikia uwepo wa Mungu ikiniongelesha ya kwamba inabidi tuombee huyo mtu akufe. Hiyo ndio spirit ananiambia tukimwombea akufe atoke kwa maisha yako, at least atakupatia kitu inaitwa ruhusa.
Akufe tena.
Si umesema ako na shida mingi?
Sasa mtu kama huyo tukimuombea abaki, aenda kutane na mtu mwingine, si ataharibu maisha yake?
Na si alishanikufia sasa tena atakufa tena.
Itabidi tumuombee akufe tena.
Hai.
Kwa sababu hawezi shinda akisumbua hivi, na we ni msichana mrembo, unajua hata mimi place unaniona hapa. Niko na
Ni roho amekuongelesha.
Ni roho inaniongelesha. Unajua madamu, acha nikwambie kitu. Umezaliwa miaka gani?
Mimi? Maisha imenichanganya hata sikumbuki mwaka nilizaliwa.
Because nikikuangalia vizuri, ufo ukuwe bibi wa pastor.
Hapana. Hiyo nyota sina.
Hapana pastor, unajua mimi sikunywi pombe, mimi sipendi.
Bwana yangu hakuwa anakunywa pombe. Si nikwambia hivyo.
Ndio.
Sasa wewe nakuja kukwambia uniombee hapa, uniombee bwanangu ako vizuri and then you are just kidding hapa unaniambia sijui manini wewe.
I'm not kidding up. I'm just trying to tell you what the spirit is telling me.
Hiyo ni kama roho ya shetani imekuingilia.
Bas sasa tuache hiyo maneno ya pesa, usilipe, but mimi sasa vile unaniona hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sikunywi pombe. Na wewe ni msichana mrembo sana. Tukikaa kwa nyumba tunaweza enda mbali. Imagine wewe umekaa nyuma yangu hapo kama mama kanisa.
Na nikuulize pastor, kama wewe unaniitisha 3K uniombee bwana achange, kwa nini usiombe huo Mungu wako akupee bibi mzuri? Unataka kunichanganya changanya hapa.
Nimekuwa nikiomba, mimi ni mtu nimeshinda kwa mlima.
Ai.
Na kukuja hapo kwako huwezi jua.
Lingana unaomba nini?
Huwezi jua saa zingine we you are my prayer point. Unajua kuna venye nilikuwa nakuona kwa kanisa hapo nyuma nikasema I'll go back to the mountain and it's as if God is answering my prayer. Achana na mtu ambaye anakunywa pombe hata
Na si sahi unaomba.
Si ndio maana nakwambia Mungu ameniambia tunaweza kaa na wewe. Mimi nitakulinda vizuri. Ona hata vile uko na nywele poa sana.
Hey, mapasta, hey, mechi haiombi hivyo.
Ha?
Mechi haiombangu hivyo.
Ah, sijasema story, sijaomba mechi, nimesema unaweza kaa bibi, unajua tunaweza ishi na wewe at least. Unajua kama siko hapa kwa hii kazi unakuja unashikilia watu wanakusalimia.
Hey. Wenyewe nimesaidika.
Eh?
Nimesaidika. Pastor, tutaongea siku ingine juu hata hiyo 3K sina, so nikipata nitakutafuta.
But hiyo story
Ama naweza tafuta pastor mwenye atachukua 200.
Ah, so usiache, achana hiyo, mimi nitakufanyia free. Si nimekwambia mimi nitakufanyia free. Basi hata kama hutaki hiyo maneno ya relationship, unaweza kuja tu unaniona kidogo at least alafu niombee bwanako.
Sasa sikuoni.
Ah, unaweza kuja unione kando. Niko na room hapa nyuma. Tunaweza enda at least.
So wewe kabla uombe watu unawaomba.
Sijaomba, as in, nasema kuna room inaitwa prayer room.
Ya kuomba.
Tunaweza ingia.
Kuombea mtu.
Lazima tujoin maombi yangu na yako ndio at least ifike mbinguni.
Pastor una nyota.
Ha?
Sasa acha tu niende ning'ang'ane na bwana yangu juu sasa wewe.
Madam, ngoja nikwambie. Madam,